Unawatakia nini Simba kuelekea mchezo wao wa leo?
Ya, kwa majina naitwa Manfred Pasco Kivamba, ni mshabiki kindakindaki wa timu ya Yanga. Lakini ni waase tu wapinzani wangu kwamba mpira ni utaalamu, mpira ni taaluma kama zilivyo taaluma nyingine. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ambacho naweza nikawaasa wa mashabiki na Watanzania kwa ujumla kwamba tuzingatie kwamba wenzetu wa Simba leo wajipange zaidi kwenye tactic, kuangalia wapi walifeli, wapi waweze kutatua matatizo ambayo yalijionyesha South Africa. Ukiangalia kitaalamu zaidi, hata kama sio wataalamu sana, sisi mashabiki ukiangalia tunaona kabisa kwamba wenzetu walizidiwa kwa upande wa South Africa. Kwa hiyo tuseme tu moja kwa moja kwamba timu ya Simba leo ijipange zaidi kwenye kujiweka sawa, hususan kwenye issue zima ya tactic.
Makosa gani wasiyarudie ambayo alifanya kule South Africa leo yasijirudie?
Makosa makubwa ambayo tuliyaona South Africa ni makosa ya kiulinzi, na ndio maana tunaona mabao mengi yalipigwa. Sasa wale jamaa wa South Africa walitumia zaidi mipira mirefu, lakini pia walitumia mipira ya juu kwa sababu waligundua udhaifu wa Simba ulikuwa kwa kina Shomari Kapombe, hawa ni wafupi ukilinganisha na washambuliaji wa Kaizer Chiefs. Ukiangalia kuna mpira mmoja ambao ulipigwa na Kaizer Chiefs, tukaona kabisa kwamba wao alifeli kabisa, jamaa amepanda juu hewani anachukua mpira kirahisi kabisa, na mpaka ikatokea Shabalala akaasisti goal.
Karata yako unampa nani kwenye game ya leo?
Nafikiri kata yangu leo kiukweli kabisa nampa Kaizer Chiefs kwa sababu naona kabisa hawa jamaa hawana nguvu ya kuweza kushinda leo. Zaidi zaidi wakijitahidi sana wametoa sare, na wasipozuia watapigwa tena.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Njombe TV. Leo hii tupo na mdau wa mchezo na kuja kuzungumza mchezo wa Simba na Kaizer Chiefs kwa namna mchezo huo utakavyoenda kuchezwa saa 10 kamili.
Kwa majina naitwa Jackson Oscar Mkalawa, mdau wa michezo na mwana Simba dam dam. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu mchezo wa Simba na Kaizer Chiefs, mchezo wa marudiano kwa hatua ya kutinga nusu fainali baada ya mchezo wa kwanza uliochezwa kule nchini Johannesburg au South Africa. Tunasema kwamba tukiangalia ule mchezo uliopita, mchezo wa kwanza wa Jumamosi, jinsi Simba walivyocheza, walivyoingia na ile approach, waliingia na approach ya siku zote ya kushambulia sana, lakini walisahau kitu kimoja kwamba wako away. Tukiangalia mechi za nyuma zote za kuanzia kufuzu kuingia makundi hadi kufuzu kuingia robo finali, wakiwa away Simba walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa sana ya kujilinda. Lakini wakati wanaenda kucheza na Kaizer Chiefs, kwanza walienda kwa kujiamini na kuwachukulia Kaizer Chiefs kama underdog. Walivyoingia kwenye ule mchezo, Kaizer Chiefs wakawa wameshawasoma Simba kwenye dakika 15 za kwanza. Tukiangalia Simba walianza kumudu mchezo, lakini baada ya kuona Kaizer Chiefs walivyowasoma Simba na kuona kwamba wameingia kwa ile hali ya kujiamini na kushambulia zaidi, Kaizer Chiefs wakaamua kufunguka zaidi. Ukiangalia approach waliotumia Kaizer Chiefs, walikuwa na kiungo mkabaji mmoja, wakaweka washambuliaji wengi. Baada ya kuona Simba wanakuja sana upande wao, walichoamua wenyewe ni kuamua kutumia mipira mirefu. Kwa hiyo ile approach ya Simba na kocha akashindwa kusoma mchezo haraka. Ukiangalia kwa upande wa Simba, mtu ambaye kwenye ule mchezo aliyekuwa na uwezo wa kuruka mipira ya juu ni Joash Onyango peke yake. Lakini Pascal Wawa ni mtu ambaye sio mzuri sana kwenye mipira ya juu. Kwa hiyo Kaizer Chiefs wakaamua kutumia mipira mirefu na kupiga cross kwa sababu walijua tayari wana mtu mmoja ambaye anaweza kuzuia mipira ya juu. Kwa hiyo Simba wakashindwa kung'amua ule mtego wa Kaizer Chiefs. Kwa sasa ile approach ndio iliyowafanya wafungwe zaidi. Lakini kwa mchezo wa leo, kitu ambacho Simba wanaweza wakakifanya ni kumweka Kennedy Juma ili aweze kusaidiana na Joash Onyango kwa ajili ya mipira ya juu, endapo Kaizer Chiefs watakuja na ile ile approach ya waliocheza wakiwa nyumbani kwao. Kwa sababu kitu cha kwanza Kaizer Chiefs watakuja wakiwa wanataka kupata hata goli moja la ugenini. Ukiangalia zile goli 4 walizopata wakiwa South Africa zinawabeba sana. Kwa sasa watakuja na approach ya kwamba lazima watahitaji kupata angalau goli moja ambalo litawapa mlima mrefu sana Simba. Kwa sasa Simba ni lazima waweze kutegua huo mtego kwanza wa Kaizer Chiefs, wa kuangalau kumuongeza Kennedy Juma kwa ajili ya kusaidia mipira ya juu, wasaidiane na Joash Onyango kwa sababu ukiangalia watu ni warefu afu wana uwezo mzuri wa kutumia ile mipira ya juu. Lakini pia
Mda Chambuzi, tuache hapo. Msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara amekuja na kauli mbiu ya kusema kwamba ama zao ama zetu. Kauli hii inachagiza vipi ushindi kwa klabu ya Simba?
Tukiangalia Haji Sunday Manara siku zote amekuwa na kauli za kuleta motisha kwa wachezaji na kwa mashabiki pia. Kauli ya ama zao ama zetu, hii kauli imeleta motisha fulani. Ukiangalia karibia wadau wote wa michezo, sasa washabiki wa Simba wanaamini Simba bado wana uwezo wa kupindua matokeo, japo tunaweza tukasema mchezo wa leo Simba wana uwezo wa kushinda, lakini watashinda ngapi ni vigumu. Kwa hiyo kauli kidogo inaleta motisha. Tukiangalia amekuwa akileta kauli ambazo kidogo zinaleta motisha na hamasa kwa wachezaji na mashabiki pia.
Ungekuwa mwalimu leo, kikosi gani first 11 ipi ingeanza?
Ningekuwa kama mwalimu wa Simba kwa leo, ningeamua kutumia, kwanza ningeanza na double striker.
Yes.
Ningeingiza double striker wawili ama Mugalu. Mugalu ni lazima ningemweka kwa sababu ni mtu anayeweza kusimama na mabeki. Angeweza kubaki na mabeki ambao always huwa anabaki na mabeki wawili au watatu ili kumpa nafasi striker wa pili kuweza kutumia nafasi za wale mabeki watakaoacha mianya ambao watamkaba zaidi Mugalu kwa sababu wamemzoea na wamemuona. Lakini kwa beki ningeamua kumtumia either Joash Onyango na Kennedy Juma ili waweze kusaidiana pale mbele, kwa sababu tukiangalia Kennedy Juma bado ana speed kuliko Pascal Wawa na Joash Onyango pia speed yake sio nzuri. Kwa hiyo ningeweza kumtumia kwa beki wakati ningemtumia Kennedy Juma pamoja na Joash Onyango, lakini kwa pembeni ningemtumia Kapombe upande wa kulia, upande wa kushoto ningeweza kumtumia Mohamed Hussein. Lakini kwa viungo ningepunguza kiungo mmoja mkabaji, kwa sababu tukiangalia mpira waliocheza Kaizer Chiefs hawapiti sana katikati, wanapita pembeni na wanatumia mipira mirefu. Kwa hiyo ningeamua kutumia kiungo mkabaji mmoja ambaye ni Lwanga, hasasa Lwanga kwa sababu ana uwezo sana wa kudhibiti ile mipira. Endapo Kaizer Chiefs wataamua kupitisha mipira ya chini, ningemtumia Tadeo Lwanga ili aweze kublock ile mipira ya katikati. Kwa ile nafasi ya kiungo mmoja mkabaji ambao wanacheza wawili, ningemuongeza striker mmoja. Aidha hasasa ningemtumia Boko kutokana na kimo chake, kwa sababu wale ni warefu. Kwa hiyo ningeweza kumtumia John Boko ili aweze kusaidia kuongeza mashambulizi kwenye lango la Kaizer Chiefs. Lakini viungo ningewatumia wale wale watatu, ningemtumia Clatous Chota Chama, Larry Bwalya pamoja na Miquissone ili waweze kuongeza. Lakini kwa namna ya pekee ningeweza pia kuopti kumtoa Larry Bwalya kumuingiza Bernard Morrison ili aweze kuongeza mashambulizi ya kasi zaidi. Upande mmoja akikimbia Morrison na upande mwingine akakimbia Luis Miquissone, wanaweza kuongeza pressure ambayo itawarudisha Kaizer Chiefs wabaki, ukitokana na ile hofu ambayo wanayo. Wanaamini wakija kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam hawawezi kutoka. Kwa ile hofu ningeongezea pia na mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kudrive mipira kwa kasi zaidi. Tukiangalia Larry Bwalya ni kweli ana mipira ya hatari zaidi, lakini bado pressing yake ni ndogo sana. Ukiangalia kwa mpira wanaocheza Kaizer Chiefs wa kubaki sana, wanahitaji mtu ambaye anaweza kuforce kuingia na mpira kwenye eneo lao la hatari, ambao kwenye eneo la 18, ambayo ningeopt kumtumia Bernard Morrison. Alafu baadaye au ningeweza kuja kumuingiza Hassan Dilunga ambaye pia
Turudi nyuma kwenye ile game ya South Africa. Simba nafasi ambazo zilikuwa zinapitika kwenye beki ilikuwa namba 3 na namba 2. Mohamed Hussein ile siku aliruhusu sana wachezaji wa Kaizer Chiefs kupita na Shomari Kapombe alionekana kutokuwa sehemu ya mchezo. Kwa game ya leo, approach gani waicheze mwalimu au watumie nini ili waweze kufanya vizuri?
Approach ya leo ambayo wanaweza kuitumia ni kupeleka mashambulizi lakini kwa tahadhari zaidi. Ndio maana mwanzoni nimesema kwamba game ya South Africa, kitu kilichopelekea Simba kufungwa zaidi ni kwamba walikuwa wameshambulia zaidi bila kuangalia kwamba Kaizer Chiefs wako strong sehemu gani. Kaizer Chiefs wako strong kwenye mawings. Ndio maana walikuwa wanakimbia na kupiga cross. Kwa hiyo sasa kile kitendo kilipelekea Shabalala muda mwingi alikuwa anaenda na anabaki. Kwa hiyo ningekuwa kocha leo ningewaambia tunapoenda kushambulia tuhakikishe kwamba tunashambulia na kurudi. Kwa sababu kwanza Simba leo wana kazi mbili. Cha kwanza wana kazi ya kulinda wasiruhusu goli ili kuongeza mlima, lakini kazi ya pili wanao kazi ya kuhakikisha wanashinda. Ndio maana sasa ningeopt kumtumia Bernard Morrison ili amsaidie nani? Amsaidie kwa upande wa kulia, amsaidie Kapombe ili Kapombe asiende zaidi. South Africa Kapombe alikuwa analazimika kusogea sana ili kuongeza mashambulizi baada ya Larry Bwalya kuwa anaondoka anakuja katikati au kuwa na pressing za taratibu sana.
Kwa hiyo Kapombe alikuwa analazimika kwenda ili kuongeza mashambulizi. Kwa hiyo ningeweza
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba naweza kwamba nikasema kwamba tuna imani tunashinda, na Watanzania wote ni waombe tuisapoti Simba kwa sababu ndio wanaowakilisha nchi. Haijalishi wewe ni mshabiki wa timu gani, kama huwezi kuvaa jezi ya Simba anaweza kavaa nguo yoyote akaenda uwanjani akaisapoti Simba tukapata ushindi. Tuna imani tutashinda, na mimi kama mimi nadhani nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Simba hawezi kufuzu. Baada ya dakika 90 ndipo nitakapoamini kwamba Simba hajafuzu, lakini
Wewe unaamini kwamba Simba itafunga, itashinda leo?
na imani kubwa sana, na imani kubwa Simba tunashinda, tuna morali, tumejipanga vizuri, na imani baada ya dakika 90, baada ya dakika 90 tutashangilia ushindi wa leo, tena ushindi mkubwa zaidi.